Letu la Anglikana duniani kote, wazo kuu ni matendo mema, ndio wazo kuu ambalo tunatembea nalo. Lakini mimi natamani katika hilo wazo kuu la kutenda matendo mema, moja ya matendo mema ambayo mimi natamani leo tuzungumze, tujifunze ni ukarimu. Mithali sura ile 22 mstari ule wa 9. Mithali sura ile 22 mstari ule wa 9. Mithali 22 mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mwandishi amezungumzia mwenye jicho? Jicho lina kazi gani? Hadi azungumzie mwenye jicho, sio mwenye moyo wa ukarimu, mwenye jicho la ukarimu. Kwa nini mwandishi amezungumzia jicho? Jicho hudhihirisha hisia za ndani ya moyo wa mtu. Jicho lina uwezo wa kudhihirisha hisia zilizoko ndani ya moyo wa mwanadamu yeyote, ziwe za uongo au ziwe za ukweli. Jicho lina uwezo wa kudhihirisha. Kuna jicho ukiangalia tu unajua linaonyesha hali ya uoga, unajua kabisa huyu ni muoga. Lakini pia kuna jicho ukiangalia ambalo ukilitazama unaona hili jicho la ukahaba hili, wanafahamu makahaba wanafahamu. Kuna jicho fulani hivi akikupiga unajikuta hela zote za matumizi ushatoa. Kuna jicho linaadhiria hisia za ndani ya moyo wa mtu. Lakini pia kuna jicho ambalo ukilitazama tu unajua huyu hanipendi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanatembea tembea kwenye miji ya watu wanafahamu. Unaweza ukafika ukapigwa jicho moja ukajua hapa sitakiwi kabisa, wala sitakiwi kurudi. Kwa nini? Kwa hiyo kuna mambo, yani jicho lina mambo mengi sana ambayo tukianza kutafasiri hapa lina mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna jicho la ukarimu ambalo jicho hilo likikuangalia kwanza unapata msaada na tumaini la kusimama tena hata kama ulikuwa umekata tamaa. Jicho la ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jicho lina uwezo mkubwa sana wa kudhihirisha hisia zilizoko ndani ya moyo wa mtu, kwamba hata kama huyu mtu simjui, lakini macho yake au jicho lake linadhihirisha kitu fulani, linadhihirisha kitu fulani. Ukienda kwa madaktari, cha kwanza wanafungua macho yako, wanaangalia kabla ya huduma zingine hazijafuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumetazama habari ya jicho. Sasa ukarimu wenyewe ni nini? Amezungumza kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Ukarimu ni nini? Nini maana ya ukarimu? Ukarimu ni tabia ya kutoa misaada na zawadi kwa watu wanaohitaji kweli. Maana ya neno ukarimu ni tabia ya kutoa msaada na zawadi kwa watu wanaohitaji. Hiyo ndiyo maana ya neno ukarimu. Sasa katika dunia hii yamkini wahitaji ni wengi kuliko hata watu wa misaada wenyewe. Yamkini wahitaji ni wengi sana. Wengine wanasema, watu wengine siku hizi wamekuwa matapeli, kwa hiyo bwana mimi siwezi kusaidia. Unakuta mtu anaomba msaada, kumbe ana uwezo wa kufanya kazi. Wengine wanaomba misaada, wameenda unakuta wamejenga majumba yao huko, wako mitaani. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akisema juu ya wahitaji anavyojisikia yeye hivyo. Lakini ukarimu si lazima. Ukarimu si lazima. Ukarimu ni kutenda jambo jema ambalo liko katika uwezo wa mkono wako. Haijalishi anayekuomba kitu hicho au anayehitaji msaada anaonekanaje kwako. Sasa asilimia kubwa watu hutoa msaada kwa mhitaji kutokana na muonekano wake. Mtu anatoa msaada kulingana na muonekano. Unaonekanaje? Unaonekanaje? Sasa mtu akiwa amevaa vizuri na anaomba msaada Kwa nini? Alishazoea mtu ambaye anahitaji msaada, anayetakiwa kukarimiwa ni mtu wa aina fulani, mwenye muonekano fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza akafukuzwa kwa maneno makali sana, akidhaniwa kuwa ni tapeli kwa sababu tu ya usmati wake alionao, kwa sababu watu walishajijengea kwamba mtu ambaye ni mhitaji ni mjane, ni yatima, ni maskini au ni mtu mwenye mavazi yaliyochakaa, huyo ndiye anayefaa kusaidiwa. Asilimia nyingi ya watu walishajijengea hivyo. Sasa unaweza ukamwona mtu amevaa smart kweli, amevaa suti, amechomekea, imenyoshwa vizuri kweli na kupendeza, na ni mhitaji. Kwa macho yako wewe ukamwona yuko smart sana, lakini kumbe ana shida kuliko hata yule aliyechakaa. Na unaweza ukaona mtu amechakaa ukadhani ni mwehu, kumbe ni mhitaji. Nachotaka kukisema ni nini? Nachotaka kusema, mhitaji hana sura. Hakuna sura ya mhitaji kusema kwamba mhitaji anafanana hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ukarimu, ni kufanya jambo jema ambalo wewe una uwezo wa kulitenda juu ya yule mtu ambaye anahitaji msaada kwako. Sasa Biblia inasema mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Na tunapaswa kuwa wakarimu sisi wote. Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi unasali dini gani, dhehebu gani, unapaswa kuwa mkarimu maadamu mhitaji ambaye amekuja kwako una uwezo wa kumsaidia. Sasa tukiangalia Biblia, tunapoitazama Biblia katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4, ambapo ndio nitajenga msingi wangu hapo. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 8. Naomba nisome hapo haraka haraka, alafu baadaye nitaendelea somo. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari ule wa 8 na wa 17. Wa 8 hadi 17. Naomba niseme mambo machache hapo. Neno la Mungu linasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa huyu mtu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona watumishi wa Mungu wanakuwa wakipita mara kwa mara, wakipita mara kwa mara. Biblia inasema akawashurutisha, akawa anawashurutisha, akawaambia njooni mle kwangu. Wangapi walishashurutishwa na Mkristo hata mmoja wapo akakwambia uje ule kwangu? Wangapi jamani? Tuwasiliane namna hii. Nani alishawahi kukushurutisha katika kanisa hili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeanzia maisha kwa katibu wetu msaidizi. Nakumbuka mke wake Salome alikuwa ananisurutisha kweli, nalazimishwa kula. Saa nyingine kwa kuija huku nakuta amekuwekea msosi, lakini nitakwambia kula kwanza uende kanisani.
Yaani hakuna siku nimewahi kutoka pale bila kula. Hakuna. Kwa hiyo nilikuwa naambiwa kula kwanza. Sasa jamani, mimi nimekuja tu kupanga chumba hapa, sio kuwa nani kuja kula chakula, lakini nilisurutishwa sana katika jambo hilo, sitamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini na mimi nilisurutishwa? Kwa hiyo mwanamke huyu alikuwa anamshurutisha yule mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kupita kula chakula. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo huyu mwanamke alikuwa nayo. Alikuwa na sifa kadhaa mwanamke huyu. Jambo la kwanza, alikuwa na cheo. Alikuwa na cheo. Asilimia kubwa mwanamke akiwa na cheo huwa ni mara chache sana kumkuta ana mahusiano mazuri na mume wake. Simuingie kwenye mitandao huko wako jamani. Mungu alivyoinua tu akaachana na waume zao. Lakini mimi nanena habari ya Mshunami, sawa? Mimi nanena habari ya huyu mama Mshunami. Alikuwa na cheo. Pamoja na cheo alichokuwa nacho, lakini bado alikuwa na mahusiano mazuri na mume wake. Alikuwa na mahusiano mazuri pamoja na cheo alicho nacho, alikuwa na mahusiano mazuri, lakini pia hakuwa na sauti. Mwanamke mwingine akiwa na cheo siku hiyo ni hatari, kwenye familia ni hatari. Baba atageuka mwanamke na mwanamke atageuka mwanaume. Mwanamke anataka afanye kila anachokitaka yeye, lakini mwanamke huyu alikuwa tofauti sana, alikuwa tofauti sana. Pamoja na cheo alicho nacho, bado alikuwa ni mkarimu pamoja na cheo alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kina baba wanaweza wakanisaidia huko, wale ambao kidogo wake zao wana nafasi serikalini, wao wana nafasi za chini, wanaweza wakanisaidia huko maisha wanayoishi kwenye familia. Wakati mwingine unakuta tu baba anaamua kwenda hivyo hivyo tu, ndoa iende, heshima yake hamna, heshima imebebwa na cheo cha mama. Lakini mwanamke huyu alikuwa wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akimshurutisha Elisha kupita kula pale, pamoja na cheo alichonacho, lakini bado alimthamini mtumishi wa Mungu aliyekuwa muhitaji. Alikuwa akimshurutisha. Sasa mwanamke mwenye cheo anaenda kuzungumza na mumewe. Anaenda kuzungumza na mumewe. Sasa cha ajabu, badala ya nafasi yake aliyo nayo, angalia lugha anayoitumia. Anaenda kuzungumza na mumewe, anamwambia mume wangu, mimi naona. Yaani anatoa kwanza mtazamo wake kwamba mimi naona, hajatoa amri. Pamoja na cheo alicho nacho, hakutoa amri. Alisema mimi naona. Tafasiri nyepesi, anatoa mtazamo wake, mimi naona huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Anamshirikisha mumewe ili nafasi ya mwanaume ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wenye cheo, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ampo au tuwataje? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na mtazamo, hakutumia amri kwa sababu ya cheo alichonacho. Lakini sio wanawake tu wanaotumia amri kwenye familia, hata wanaume. Akiwa na cheo anataka atamke kila kitu, yani anataka cheo chake kiingie hadi kwenye familia. Mama fulani nimesema fanya hivi, nimeshasema, nimesema. Hakuna maswali. Anaamua yeye tu kwa sababu ya cheo na nafasi aliyo nayo. Wanaume wa namna hiyo. Lakini mwanamke hakuamua hivyo, anamfuata mume wake, anampa wazo kwamba mimi mume wangu naona kuna jambo, huyu anayepita hapa naona ni mtumishi wa Mungu. Yaani mimi mume wangu, kwa nini tusifanye? Yamkini mwanaume alikuwa amejizima data, anaangalia tu kinachotendeka pale, anajifanya haoni. Lakini mwanaume anajishusha, anaambia mume wangu, mimi ninaona. Hivi nyinyi wanawake, hivi nyinyi huwa mnatoaje mawazo yenu kwa waume zenu? Unajua hiyo kusema mwanamke naye ana haki kwenye ndoa, naona watu wanaitafasiri vibaya. Anaweza badala ya haki anatoa amri. Nimesema mimi ni mmeo, mimi ni mkeo, nimesema mimi ni mmeo, nimesema. Watu wanaweza wakafanya hivyo. Familia nyingi zinapishana, zinagombana kwa sababu tu ya kupishana. Unatoaje neno lako, unalitoaje kwenye familia? Hata kama una mchango mkubwa, ni kweli wewe ndio unatulisha, Ni kweli wewe ni mama ndio unahudumia, ni kweli wewe ni baba ndio unahudumia, lakini kauli yako inatokaje? Mwanamke anamfuata mume anasema, ninaomba huyu tumfanyie chumba, ninaomba, ninaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na uwezo alio nao, tunaona ukarimu wake hafanyi peke yake, anamshirikisha na mumewe kwamba mume wangu, ninaomba tufanye kitu cha namna hii, kwa sababu huyu mtu ni mhitaji na sisi tuna uwezo wa kutatua tatizo lake. Kwa nini tusifanye kitu cha namna hii, mume wangu? Anamwambia na kuomba tufanye, na kuomba tufanye. Sasa ni watu wangapi ambao wamepita mbele ya macho yako na wewe umewaangalia tu? Ni watu wangapi ambao wamepita kwenye maisha yetu tulikuwa na uwezo wa kuwasaidia, lakini tumewacheka na kuwasengenya? Ni wangapi? Ni Wakristo wangapi ambao tunaona wanaishi maisha ya shida kanisani na sisi tunakula na kusaza hata hatuwafikirii? Ni vijana wangapi ambao tunawaona kanisani, wengine hawaeleweki, wanakuja zoezi la kwaya leo, kesho hawaji, kumbe wana maisha duni na wewe una uwezo wa kuwasaidia. Ni wangapi ambao umewaona? Ni majirani zako wangapi ambao wewe unakula vizuri, unaweka na vinywaji na matunda, wa majirani wenzako wanakufa na njaa? Ni wangapi ambao wewe umewasaidia? Mwanamke anamwambia, mimi naona huyu tufanye jambo fulani kwa ajili yake. Angalia maisha ya wachungaji, angalia maisha ya mashehe, angalia maisha ya makatekista. Wengi maisha yao ni ya shida. Ndio waliowaombea, ndio waliowafundisha, lakini wengi leo wamewasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanamke huyu yeye aliwaona tu, akamwambia mume wangu, ninaomba tufanye jambo kwa ajili ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke huyu alifanya tu, hakufanya ili alipwe. Yeye alifanya tu kwa sababu ana uwezo wa kufanya. Ukarimu sio uwekezaji, kusema kwamba ukimkarimu mtu lazima akulipe. Hapana, ukarimu si uwekezaji. Uwekezaji tu ndio tunafanya ili tupate manufaa, lakini ukarimu ni kutenda wema pasipo kutarajia kulipwa, tena kwa moyo ulio safi, pasipokuwa na kinyongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke anatumia lugha ya unyenyekevu kwa ajili ya kumkarimu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke Mshunami baada ya kumkaribisha sasa Elisha, amemkarimu, amemtendea mambo mazuri kabisa. Sasa Elisha anafika nyumbani kwa mwanamke Mshunami, kuna vitu kadhaa anaviona kwenye ile familia. Jambo la kwanza kabisa, anakuta amejengewa nyumba nzuri kweli, ina kitanda, ina vitu vizuri, imewekwa pale. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anakuta yule mwanamke ni tajiri, anakuta kuna mali nyingi kweli, hakuna shida ile nyumba. Hasa baada ya ukarimu ule, Elisha anamuita, anamwambia, mama, kwa kweli umetufanyia mambo mazuri sana. Ni kitu gani unataka tukufanyie? Kitu gani unataka tukufanyie? Yule mama anasema, mimi ni tajiri, ninakaa kwenye nyumba yangu mwenyewe, nina watu wangu hawa hapa, sihitaji neno lolote. Lakini kumbe kuna jambo Gehazi ameliona, hii familia ina shida, pamoja na kutujengea nyumba, pamoja na utajiri walio nao, lakini hapa kuna shida, kuna shida hapa. Gehazi anamwambia Elisha, hawa hawana mtoto, hawana mtoto. Elisha hakuomba, alitamka kwamba mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Majira kama haya utapokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye aliona fedha imetosha, aliona vitu alivyo navyo vimetosha.
Lakini kumbe kuna jambo alilolifanya hakujua kuwa lina faida ndani yake. Aliona vitu alivyo navyo vina faida, kumbe kuna mambo mengine ambayo alikuwa anahitaji msaada wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe pamoja na utajiri alio nao, kumbe familia ina shida ya mtoto. Elisha akatatua tatizo lile. Lile tatizo halikutatuliwa kwa maombi, kwa mfungo, sijui kwa nini. Lile tatizo lilitatuliwa kwa ukarimu wa yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukarimu si utajiri, wala ukarimu si umaskini. Kuna mtu anafikiria mimi siku nikifanikiwa nitakuwa mkarimu sana. Hapana. Na mwingine anasema mimi jamani ni kwa sababu sina. Hapana. Unaweza ukawa navyo lakini ukawa na roho mbaya kweli na usiwe mkarimu. Na unaweza ukawa hauna na bado ukawa mkarimu. Ukarimu ni moyo wala si utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika maisha yetu kuna vitu vingi au vichache tunapaswa kuwa karimu. Haijalishi ni vitu gani tulivyo navyo. Yawezekana unavyo vingi au vichache. Katika hicho hakikisha unatenda wema kwa mtu. Wakaribishe watu nyumbani kwako. Wakristo wenzako hawajui hata unakaa wapi. Na watu wengine hawatamani kabisa hata upajue kwao. Wapo Wakristo wengine ambao Mungu kawajalia wana maisha mazuri, ambao hata wewe hawatamani ukanyage kwao. Wanaona ukikanyaga utaleta mikosi, wengine wanahisi kurogwa kabisa. Kwa hiyo hawatamani. Wapo Wakristo tunasali nao. Mimi niliwahi kwenda mkoa fulani, niliwahi kukutana na watu wa namna hiyo. Hatamani ukanyage kwake, hatamani kabisa. Yaani huyo mtu ana hela chafu. Nimetoka mkoa wa Mwanza, jamani, kule kuna majitu yana hela. Alitamani ukanyage kwake, niliona kama utaleta mikosi. Na ni Mkristo mnasali naye. Anakuambia tu mtumishi, tukutane kanisani au tukutane mahala. Hataki ukanyage kwake. Wakaribishe watu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaribishe watu kazini kwako. Wakaribishe watu nyumbani kwako. Kuna wengine hata ndugu zao hawapendi wakanyage kwenye familia zao. Wakaribishe watumishi wako nyumbani kwako. Wakaribishe watumishi wako kazini kwako. Katika familia zetu wanaingia watu wa kila aina. Wanaingia wenye mikosi, wanaingia wenye laana, wanaingia wenye matatizo kibao. Tunapowakaribisha watumishi wa Mungu, wanapokanyaga kwako, wanakanyaga pamoja na Bwana. Familia yenye ukarimu ina baraka nyingi sana. Na familia hiyo, hata watoto wa familia ile wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jifunze sana kuwa mkarimu kwa mtu yeyote ambaye unamuona mbele ya macho yako, maadamu una uwezo wa kutatua tatizo hilo. Naomba nimalizie kwa kusema ushuhuda huu, maana na muda wangu sasa umeisha. Kwanza namshukuru Mungu pamoja na familia ambayo imeniruhusu kutoa ushuhuda huu ambao niliufanya katika familia ile. Nakumbuka ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4, siku ya Pasaka mwaka huu. Tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya Pasaka. Siku hiyo sikuwa na fedha, nilikuwa na shilingi 3,000 tu. 3,000 tu na mkaa kidogo na mafuta nyumbani. Hatuna mboga wala nini. Sasa na hiyo shilingi 3,000 nilipewa kwenye jumuiya Jumamosi na muumini fulani hivi, akaniambia mtumishi hii hapa. Kwa ile 3,000 siku ya Pasaka nikampa mama mtumishi. Tukanunua mihogo yetu vizuri na viazi, tukavikanga vizuri. Nikamwambia mama, yani ufundi wako wote weka hapo. Sisi Tunakuja kanisani tumevaa na nini suti, mtajua tumekula nini kwetu. Si hamna. Kwa hiyo nikamwambia mama, tengeneza vizuri, sina hela. Kwa mimi nikaanza kujiandaa kwa ajili ya kuja kwenye ibada. Wakati najiandaa kuja kwenye ibada, nimemaliza na kuja nakaribia kanisani, nikasikia imesoma M-Pesa 20,000. Mkristo mmoja akanitumia 20,000. Nimekuja nyumbani nimewachia mihogo na viazi huko. Nimefika madhabahuni hapa, ibada inaendelea, Mkristo mwingine akanitumia 20,000, ikafika 40,000. Tumehudumu vizuri siku ya ibada, ilikuwa ya ajabu kweli kweli. Baada ya ibada jioni, mchungaji Kurije akatupatia 50,000, wainjilisti wote wawili 50,000 50,000, ikafika 90,000. Sasa mimi nikapiga mahesabu. Sisi watumishi maisha yetu hayaeleweki ujue. Sisi wengine kabisa tunakosa hata 100. Tunakosa hata shilingi 100. Kuna mambo tu hatuwezi kuyasema kwenu. Unakosa kabisa fedha ya kula kabisa, hamna hata shilingi 100. Lakini ipo siku nitayasema yote, nitayasema. Mimi nitasema ili watu wengine wasaidie watumishi. Mimi nitasema. Nitayasema yote. Hasa nilivyoona hivyo nimepata 90,000. Mke wangu mwezi wa 10 mwaka huu anajifungua. Nikaona hii hela acha niweke kwa sababu sijui nitapata wapi hela nyingine. Nikaenda kuweka kwenye simu bila kumwambia hata yeye kwamba ni 90,000. Si nishaacha miogo na viazi. Kwa hiyo nikaweka. Hasa nimerudi nyumbani baada ya siku kadhaa kupita, siku moja usiku nimelala. Nikaota ndoto mimi na Mkristo fulani hivi tunazungumza, ambaye hatuna mazoeana naye, mimi naye hatuna ukaribu wala hatuna ujamaa. Usiku kwenye ndoto naona yule baba ananiambia, mtumishi, toka mwaka jana mwezi wa 7, toka mke wangu amekuwa na ugonjwa wa moyo, hatuna chakula. Toka mwaka jana mwezi wa 7 hatuna chakula. Nikastuka kwenye ile ndoto kwa sababu alikuwa ananielezea kwa hisia kweli. Nilivyostuka kwenye ile ndoto, baadaye nikasahau. Nimekuja Morning Glory tukaanza kuomba. Ile tunakaribia kumaliza Morning Glory, ile sauti ikaanza kujirudia. Toka mwaka jana mwezi wa 7 hatuna chakula. Toka mwaka jana mwezi wa 7 hatuna chakula. Toka mwaka jana mwezi wa 7 hatuna chakula. Nikakosa amani kweli. Nikaanza kumwambia tu Mungu, naomba usije, ngoja niende mimi mwenyewe. Kwa kuwa wewe umenituma, ngoja mimi niende. Wewe nenda kwingine huko kwenye vita, mimi huku niachie niende. Asubuhi nikaenda kwenye ile familia, nikakuta baba ameenda kazini. Nilipofika kwenye ile familia, yule mama alikuwa na shida ya moyo. Siku hiyo nilikuta amepata nafuu, akatoka nje anajikongoja. Nikamtania yule mama, nikamwambia, mama, mbona sioni moto jamani, leo hatuli? Akaniambia, mtumishi, toka mwaka jana mwezi wa 7 hatuna chakula. Nikamwambia haya, ngoja mimi niende zangu. Nikaenda. Nilipofika mjini nikampigia simu Yunge, nikamwambia naomba uje mjini. Nikachukua debe za mahindi 4. Nikatoa ile 90,000 yote nikanunua debe 4 za mahindi. Niliponunua zile debe 4 za mahindi, moja tukakoboa na kusaga, nikachukua mboga, mafuta na nini, ikabaki kama 22,400. Tumerudi, nikamlipa Yunge hela yake ya usafiri, akarudi nyumbani. Yule mama nikamwambia, hivi hapa nimekuletea na fedha hii ndio iliyobaki. Yule mama akaanguka anisujudie. Nikamwambia, Mungu unayemwabudu wewe ndiye aliyenituma mimi. Mimi na wewe hatuna mahusiano. Mimi ni mtumishi wako, lakini mimi sio kwamba tumezoeana. Yule unayemwabudu na kumlilia kila siku hapa ndiye aliyenituma nije kwako. Mwabudu yeye, mimi si kitu. Yeye amenituma kwako. Nikaondoka. Sina hata 100. Kesho yake unahitajika mkaa. Nilimpigia mtu fulani, naomba nisaidie hela ya mkaa. Na wengine walikuja kuniteta kwa kanuni, anaombaomba sana hela. Kuliko nife nitakuomba tu, weka Lakini nisaidie, ipo siku utakuwa na uwezo wa kuwa na za kwangu. Nitakuwa na uwezo, na mimi ni mwanaume natamani niwe na heshima. Kama sina nitakuomba. Nikamwomba mtu hela, nikamwambia nisaidie hela ya mkaa. Sikuwa kabisa nayo. Akanipatia. Basi baadaye nikamwambia tu mke wangu niliyoyatenda. Nikamwambia Mungu alinituma. Baada ya miezi miwili yule mgonjwa, yule dada alifariki. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada alifariki. Naomba nizungumze na marais wote duniani. Naomba nizungumze na mawaziri wote duniani wanaonisikia na walioko hapa. Nawaomba sana wabunge wanisikilize kwa makini, madiwani, wenye viti, viongozi wote wa serikali za mitaa, viongozi wote wa dini, maaskofu, mapapa, mashehe, wote naomba wanisikilize, pamoja na madaktari wote ambao wanawauguza watu, naomba wanisikilize. Unapomuona mtu yeyote ni mhitaji, maadamu tatizo lake una uwezo wa kulitatua, msaidie. Hakuna wakati sahihi wa kutenda wema isipokuwa wakati ule ambao unamuona mtu ni mhitaji. Wakati ule ambao unamuona yule mtu ni mhitaji, yamkini ndio wakati wake wa kupokea wema wako. Yamkini ndio nafasi yake ya mwisho ya kuishi. Msaidie. Usije ukasema nitafanya siku nikifanikiwa. Haujui maisha ya huyo mtu. Uwe rais, uwe mbunge, uwe nani, yamkini na wewe ni nafasi yako ya mwisho kukaa kwenye hicho kiti ulichokikalia. Msaidie mtu pale unapoweza. Usipoweza, acha. Usimtendee mtu jema ili akulipe. Mtendee mtu jema amtukuze Mungu unayemwabudu. Wasaidie watu. Maisha yasikudanganye. Mafanikio yasikudanganye. Hakuna mwanadamu mwenye leseni ya maisha.